Mikataba ya kupatiwa Tanzania shilingi milioni 135 na wizara yetu kwa ajili ya kupima viwanja vya makazi. Na hii hatutapima kwenye maeneo ya urasimishaji, tunapima kwenye maeneo ambayo hayajavamiwa ili tuweze kucontrol huku ambako. Kwa hiyo tunashukuru kwa hizo, na nikitoka hapa nitaweza kukaa na waheshimiwa madiwani na wa mamlaka ya mji mdogo ili kuanza leo hiyo kazi ya kuweza kupima hivyo viwanja kwa Tanzania shilingi milioni 135 tuliyopatiwa. Mheshimiwa Waziri, Katoro ni mji unaokuwa kwa kasi sana. Matatizo mengi ya Katoro yametokana imechelewa kutangaza kuwa mamlaka ya mji mdogo au mamlaka ya mji. Ni miaka mitatu iliyopita ambayo Katoro ilikuwa na serikali ya kijiji, wakati shughuli zilikuwa ni za kimji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaendelea na michakato ambapo kwa kweli Katoro kama tunatakiwa tuitendee haki, ni mamlaka inayotakiwa kuwa na mamlaka ya mji, kwa sababu iko miji mingi ina idadi ya watu wapatao 30,000, lakini Katoro watu wetu wanafikia mpaka 100,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Katoro ina changamoto nyingi sana na jitihada za kuifanya kuwa mamlaka, hasa tukizingatia halmashauri ya wilaya ya Geita ina miji midogo inayozidi watu 50,000, Nyarugusu, Nkome, Lwamgasa. Kwa maana hiyo Katoro ili iweze kutendewa haki, tunaendelea na jitihada za kuiombea kuwa mamlaka ya mji, hapo itaweza kufanya kazi ipasavyo. Mheshimiwa Waziri, ombi nililonalo kama mkurugenzi ni ombi la watumishi.
Simama ya kupanda hadhi kuwa mamlaka, zile conditions
Mheshimiwa Waziri, kwa idadi ya watumishi tulionao, Katoro inatakiwa kusaidiwa watumishi, hasa watumishi wa upimaji.
zilizotangazwa kuwa.
Kwenye idara ya ardhi kuna watumishi wa sekta mbalimbali, lakini kwenye halmashauri yetu tuna mtumishi mmoja, technician wa upimaji mmoja. Kuweza kukabiliana na hizi changamoto inakuwa ni shida. Kwa hiyo hilo pia ni kitu ambacho Mheshimiwa Waziri tunaomba kusaidiwa. Mheshimiwa Waziri, kwa yale yaliyopo katika upande wetu, hasa tukizingatia Katoro inakuwa kwa kasi, tutafanya jitihada kama tulivyoelekezwa kuweza kuhakikisha kwamba watumishi wetu wale wanaokuja Geita tunawaandalia mazingira mazuri ya mapema kuweza kuja kukaa kwenye eneo la kazi ili kazi ziende vizuri.
Usisahau kusubscribe, like na comment.